Umulilo mlilo, yes, mko aje? Guys, nataka kwenda Nairobi. Nimeshakaa sana ushago. Kesho narudi nyumbani. So I have to go to Nairobi today. Kesho narudi nyumbani. I have a burial to attend in Sega. You know Sega. I'm coming back tomorrow. But I have to be in Nairobi today, unfortunately. In the evening at night. I have to be in Nairobi. I have to meet some people for a business talk. So I have to be in Nairobi right now in the evening. Then tomorrow midday, I have to be back to Sega. Niko na matanga ya Saturday in Sega. Sega is just past Ugunja, Ligega, Gotnanga, then Sega in Siaya County. So I have to be back tomorrow, compulsory. Okay. Then on Sunday I have to go and see my mother's mother. Okay. Brother ya baba ya mama yangu bibi yake. She is an old woman. Then I have to meet her. I have to meet her. I have to meet her at her homestead. Okay. Yesterday I visited. I met a lot of my families in the market. Nikawafanyia shopping ya maana sana. I think utasikia somewhere one day.
Clip.
Hatukusikii Chicha, unmute. Sasa tunakusikia.
Ndi. Mimi afadhali niendeze hata gari ya 1970 kuliko niende kwa mganga, sawa? Mimi yangu ni genuine. Umenyoa kichwa na masharti ya mganga. Umenyoa kichwa na masharti ya mganga.
Kanyaga.
Umenyoa kichwa na masharti ya mganga.
Kanyaga.
Guys, sikiza. Unaona hii? I'm very proud of this car. Sawa? Sijapata na uganga. Acha ni mute kwanza nisikie vile anaongea. Sijapata kwa njia ya uganga. Sijaambiwa na mganga ninyoe.
Mtakuja kuniua.
Kumbe hii kitu imeuma Chicha.
Sijaambiwa na mganga ninyoe. Sawa. Sijaambiwa na mganga ninyoe.
Eh.
Sawa. Yangu comment section.
Chicha pole hawa.
Me I'm very happy with this car.
Hiyo kitu imekuuma jamani.
Sababu nilikuwa naendesha mkokoteni, sasa naendesha hii na sina haraka ya kwenda kwa mali ndio niendeshe hadi. Yes, sina haraka ya mganga.
Mama mwenye ako na magari ngapi?
Comment section. Hii tabia, huyu mwanamke amezoea hii tabia. Tukienda mahali hatuwezi enda na amani, tuende shughuli tumalize na amani. Mimi ndo nilimbeba.
Amesema
Saa hii mimi nimekaa niko shughuli zangu nasikia ananichamba.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kama mapenzi yanasumbua Nyako akiwa Germany, mimi nikiwa hapa Kayole Kisumu. Umulilo mlilo, yes, mko aje? Guys, nataka kwenda Nairobi. Nimeshakaa sana ushago. Kesho narudi nyumbani. So I have to go to Nairobi today. Kesho narudi nyumbani. I have a burial to attend in Sega. You know Sega. I'm coming back tomorrow. But I have to be in Nairobi today, unfortunately. In the evening at night. I have to be in Nairobi. I have to meet some people for a business talk. So I have to be in Nairobi right now in the evening. Then tomorrow midday, I have to be back to Sega. Niko na matanga ya Saturday in Sega. Sega is just past Ugunja, Ligega, Gotnanga, then Sega in Siaya County. So I have to be back tomorrow, compulsory. Okay. Then on Sunday I have to go and see my mother's mother. Okay. Brother ya baba ya mama yangu bibi yake. She is an old woman. Then I have to meet her. I have to meet her. I have to meet her at her homestead. Okay. Yesterday I visited. I met a lot of my families in the market. Nikawafanyia shopping ya maana sana. I think Mtasikia somewhere one day kwa wakitoa eulogy yangu, sawa? Wakisoma. Mtasikia pale. I did something grateful for my Jokanea. Jokanea are where my mom come from. No, my mom's father had a lot of brothers. Ukelo Kaliete, Ngoya Kaliete, Onyango Gonda Kaliete, ne Mrega Kaliete was my mother's father. Sijataja nani? Obare Kaliete. Okay? So pale Masinde, all those are my nini? All those are my, all those, leo nimevaa short, just in case you're wondering, today nimevaa short. All those are my nini? All those are my Jokania. Sawa. Sawa. Tibadhi Kaliete. Hizo hujui. Nataka kuenda na short Nairobi leo sijisikii Nairobi. Do you have to say unafanya shopping? Surely yes, I have to. Hata nataka kwenda kuwafanyia tena. I have to say, me I am always proud of what I do. Wewe, mamangu sijana nimepatana naye na leso moja imeandikwa hapa. Zile leso zinakuanga zimeandikwa hapa chini. Unajua most of these leso cheap zinakuanga zimeandikwa. Hizi leso cheap zinakuanga zimeandikwa hapa chini. So ile yake nilipata imeandikwa shida ni mingi lakini nang'ang'ana. That is how it was written. Sawa. So anything I do, I'm always proud of anything I do. You see the way we helped that grandfather at grandfather. That mfanyikazi wa jana na ule 50-year old man, okay, in the Ginene, at that B&B where I slept in Kisumu yesterday. Mnaona venye tuliwafanyia vizuri? Yeah. So we contributed 15,109 for that mzee, then we contributed I think around 4,000 for that other lady. So they are so grateful and they are so happy, and Mungu hawachangi watu. Sawa sawa. Hizo kati ni mingi. Wewe zoea bedsitter yako yenye kuna dirisha moja. Wacha watu waenjoy maisha. Bedsitter yako si kuna dirisha moja? Bedsitter yako si kuna dirisha moja? Sasa why are you bothered with my curtains? Hata hii ni B&B Kisumu. This is Iconia Hotel in Kisumu. Sawa. Bedsitter yako iko na tu dirisha chill kama yenye ni dirisha na ni mlango. Sasa wacha watu wakae vizuri huku nje bana. Sawa. Look at how the house looks like. Huh? Iko na dirisha mingi sana. So that is why kuna curtains and I love how it has been made the same color. It is beautiful. Me, I love things like this. So unajua mimi silalangi place ovyo ovyo. Donge mana. Kolo natoa pesa wapi? Natengeneza sehemu nyeti. Ukiwa fundi wa sehemu nyeti, ai utaishi vizuri bwana. Sikudanganyi. Mimi ni fundi wa sehemu nyeti. Umulilo ulilo. Sawa? So ukiwa fundi wa sehemu nyeti tu bora tu uko na nini? Uko na nini? Uko na ili uko na work experience. Bora uko na work experience. You must be 30 years. Sawa? You must have 30 years experience in this industry. Ndio upewe kazi. Sawa? Sawa. Yeah. Anyway, nimeona mapenzi nasumbua Nyako. Past menopause. Yenyewe mi I fear love. Kama Nyako anasumbuliwa na mapenzi na ameshafika menopause. Evanso, Evanso ni aje? Adwa gocho ni Felix mondo atimne kama kawuono dong. To I am using ne atiyo gi the same gari no kendo kiny kaduogo Kisumu kae mpaka Monday. Koro adwa dhi wuoyo kode. Sawa. I'm coming back to Nairobi now, lakini kiny gokinyi aduogo dala kae. An gi liel moro Sega kacha I have to attend. Then I have to visit my grandmother on Sunday. So, but I have to be in Nairobi today for a meeting somewhere. Unajua mimi ni mwizi. So I have to go and meet my thieves elsewhere. With their fellow thieves. We have a meeting today at around 1 a.m. at night, this night. Koro, adhi chopo achopa ni I go for that meeting, then I sleep for some 3-4 hours. By 11 nitakuwa nimerudi. Nini. Otherwise, we, imagine mimi niko hapa Nairobi na Kisumu nang'ang'ana, "Oh babe, will you love me? Do you love me?" And then there is Nyako at 45 years. Jana kidogo alie live. Jana kidogo alie live. You can imagine? Guys, love, love chalo lowo, love tek. Sawa. Malisafi ananiambia nipite Homa Bay nimbebee watu wengine kwa gari.
And I am concerned because from here to Homa Bay is another 1.5 hours. It should be 2 hours, but anyalo dhi gi 1 hour depending leo ni mchana, kunaweza kuwa na magari kwa barabara. Ile usiku nilikuja na 1 hour Kisumu because it was just at night. So I don't know. I will see what to do. Haya. Gini, what was I saying? Mapenzi ndio inasumbua Nyako. Iti lakini people are wicked. Guys, hii ujinga isiwahi nikuta kabisa and God forbid, God forbid. Imagine Big Daddy after kukuwa na four wives, 1 2 3 4, akadump na watoto. Ati anaenda kulia airport akihug Pesi Musau. Amindo zinanga mapenzi ama zinanga emotions? Imagine after Big Daddy kudump Aluoch, Mary, Akinyi na ule mama sijui mtoto wake alikuwa na birthday. Imagine anaenda kulia airport. Big Daddy anaenda kulia airport ati ana hug Pesi Musau, ati analia. Anyway, Pes na kusupport mpaka upewe ukimwi. Meet na yao. Eh? Na kusupport mpaka we ngoja. Anyway, so Big Daddy, anytime from today, my dear brother. So siwezi miss live yako, wacha nione kama uko live. Wacha nione ni just in case kiniambia Pesi kwa around. Lazima ni confirm kama Big Daddy ako live bana. This is compulsory. Kiniambia Pesh umejua is hanging somewhere kwa nini? Kwa WhatsApp. So ako live. Just in case ako live, wacha itafute Big Daddy. Big Daddy. Big Daddy crying at the airport. History will never forget. Koloni aje poa. Big Daddy crying at the airport. Ndio hii hapa. Big Daddy crying at the airport. It is messy, guys. It is messy. Ndio hii hapa. Ah, sauti, sauti, sauti nano okay.
Analia, guys. Oh. Bigi analia. Bigi analia, guys. Mapenzi wewe. Wewe Nikikushika wewe
Imagine. This is a man who has dumped four wives. Four women he has dumped with children, crying at the airport. At just because he's wishing goodbye to Pes Musau. Ai, hata hajawahi lilia watoto wake hivyo. Ai, the hypocrisy level on these streets is so weird. Me, such hypocrisy never locate me. You can imagine? Analilia ka special. Imagine. Analilia ka special. You can imagine. Anyway, kama Nyako alilia kwa bathtub jana usiku yote. Maana mbona mtu anipigie? Kama Nyako alilia kwa bathtub usiku yote sasa. Kolo ni aje poa. Uko aje? Niko Kisumu bwana. Niko Kisumu kwanza natulia tulia nafikiria kama niende nikule. Mia simu chiel. Umekwama Kisumu? Hapana, sijana nilikuwa ushago. I was at home yesterday at night, the whole night. Nimetoka ushago at 11 something. 11 11:40 something. Nikakuja Kisumu saa 7. I was in ushago the whole night. Biwako chuma. Chuma da. Yes. Poa sana, niambie.
Ibiro kawuono?
Eh.
Abas adhi gocho agocho kisewuok agocho nitie gimoro adwaro ikelna ok en gima pek.
Sawa, sawa.
Aya.
Gochna katieko live ni in the next 5 seconds. Ah, Shinedu abujubuju Shinedu. Cham pes ng'acha. Sawa.
Yaw biashara, yaw BNB, ket kata cloth line moro kamoro, yaw kata mana wines and spirit moro, cham pes ng'acha. An gi church bo aneno ko simp inbox nyako moro. Cham pes ng'ano. Sawa. Eni ng'ata ng'ata man loka wan waonge sympathy. Ok odhi kendi automatically. Neno jok makendo ji shinda TikTok kae. Don Captain Samira ameoa Glow, sijui Glow Gillette. Akashinda TikTok the whole day. So chini du chukua advice. Cham pes ng'ano. Sawa. Mimi nakusupport mpaka uwachwe. Yeah. Anyway, nilikuwa naongea na yeye Kujaluo. Pole. Aya, nimerudi. Iwacho adieri. Lazima nimwambie ukweli. Mimi, uchapa pesa kano? Odhi go kure? Ha? An be adwa chamo pesa ni, an aonge pesa. Hey, hey. Ah, ati uzuri wako ni kusema ukweli. Namwambia. Me, you know, I tell people the truth. I tell you the truth. Jok mano wagi jogi simp inbox kila mwanaume wako. Kila, I mean, kila mwanamke, you know, you think you are dating a man abroad. Kumbe mko watu 45. Amerentia nyumba mzima. Bedsitter yako ni 6000. How much do you think he's paying for all those ladies? Hii ni pesa kidogo. Koro kiyude, cham pesa ni. Anyway. Mimi sasa na support watu mpaka wazae. Guys, tunataka watu waolewe. Hii mwaka nilisema Lady Jacqueline, utakufa bila bwana, enda uolewe. Nyako Athieno, enda uolewe. Nyako ameolewa. Nani ajusa mgani kwa TikTok? Ajusa mgani kwa TikTok? These are the list of people I want to get married. This is wow, we are tired with the same mothers and grand. Yeah. Some of your children are kuna karibia wanakaribia 30. Who is going to be WhatsApp? Wacha nichukue na S24 Ultra. Matonga, matarni. Kidogo tulia. You know I'm supposed to check out. Nani kuku boy saa ngapi? We. Haya. Nilikuwa nasema ya Nyako enda uolewe. Waul. Lady Jacqueline, enda uolewe. Waul. JB ile yenye kiparapa ile muhindi ile inakanga sijui kaa imechanganyikiwa, enda uolewe. Waul. Diana Rose, kuzeka bwana sio mwisho wa ndoa. Enda uinheritiwe. Waul. Toka hii TikTok, wacha vijana wadogo dogo petite sasa wachukue platform. Ha? Ene ni wazee mara 10. Ni wazee na hao wazee ndio wana tap tap kuliko hata vitu tu petite. Mimi vizuri ni hao wana US, wanajuanga live zenye wanaenda live yenye kuna watu wawili. Unapata kadem karembo. Amesha toa Cutex kwa mdomo. Kazi ni kucheza na remote hivi, alafu wanajua nyimbo zote, wana mingi hizo za TV. Anaweka nyimbo anaziwa, wanaimba hapo vizuri. Hao ndio wanaume wanaendeaga. Hao ndio majusa. Hizi this US men. Hebu uliza kina kuna demu inaitwa Hope sijui nani nani. Uliza wenye wamewekwa. Wamewekwa na live zao kuna watu tu. Huyo chali yake na sudo yake ndio wanakuwa kwa hizo live. Sawa? Yes. So we know what to go for. So Nyakwar Janeko alikuwa na Nyako na kusupport mpaka uolewe. Lady Jacqueline, sijui wewe ni gay, mimi sijui unakuanga nini, mimi sijui unakuanga tribe gani, sijui uko sehemu nyeti ama sehemu fiche. Na kusupport mpaka uende uolewe. Dada Rose, kuvunjika kwa bwana sio mwisho wa ndoa, enda uolewe. Sawa, we are tired. Mafla, wewe ndio watoto wako sasa wanafaa kuwa wana tap tap. Wewe uko live unalia ati umechangiwa 150,000 ukafungua paint shop. Hujui hata aina ya rangi, wewe unataka kuuza gari magari, rangi za magari. Ha? Hauna maisha?
Mtu anipe 150,000 ati niende nifungue sijui paint shop huko Kangundo Road. Ama alitupima, si ndio? Ule Mafla alitupima. Alitupima, si ndio? Mafla enda uolewe, waul, enda uolewe. Enda uolewe. Bwana bebe hizo masita. Sawa. Nani mwingine? Shine ni kazi. Ah, Shine bado hajakomaa. Zile ni masafi na kwangu imenona. Zile ni mtoto mdogo, ni masafi imenona hapo hivi anakaa ni kama ako na nini 40 years. Kwani huku Kisumu ama ni landlord ananibisia. Ndio hiyo pusi inaweza kuwa ni landlord. Sawa. Mwakio matiti kilo 150 kwa kamera. Enda uolewe. Waul, endeni muolewe. Wacheni wajukuu wenyu wakae kwa TikTok. Eh? Enda uolewe. Enda uolewe. Jennifer mtoto mdogo, Jennifer mtoto mdogo ni mkoro huyu imemchoma uso kidogo. Otherwise Jennifer ni mtoto mdogo sana. Jennifer is a small girl. Captain Samira alisema aje? Ati Kawira is the ugliest woman on TikTok. Captain Samira, that was savage. Sikufurahia. Nachukia Kawira lakini napenda Kawira lakini namchukia tena, lakini at the same time sikufurahia. It is the ugliest woman on TikTok. Eh, manze, Samira ana chills. Samira ana chills bana. Samira ana chills. Samira alisema ati Captain Samira is the ugliest woman on TikTok. But anyway, nikijaribu kuangalia tena inakaa ukweli. Nilikuwa na compare Kawira na Tindi. Kuna ka ukweli pahali. It can be true. Aya, so Kawira ni mtoto mdogo, achana nayo. Nani mwingine aoleke? Huh? Nani mwingine aoleke? So hao wenye nimetaja endeni muoleke. Sawa. Anyway, sasa kila mtu ana introduce style yake kwa TikTok. Meet my man. My pictures in two in my life in one picture. My ovary shaker. What God giveth. Let me tell you, God will take it. Hii TikTok. Hii, God will take it bwana. I'm telling you. Hii ni mnaringaringa na wanaume hapa. Ai. God will take it. Yeah, ndio what God giveth. Yeah. Mnatuintroduce mabwana wa US kwa TikTok, mnatupea pressure, si ndio? Deep down hamlali usiku. Kinembe iko mpaka na friction. Juu imerabiwa ika. Ha? Mnafanya mademu wa Kenya sasa waone kama ni failure. Mnafanya kina Stable Chick, akina Mama Avis Murusa waone ni kama sasa hawadate watu because nyinyi kila mtu adate mtu wa US. Huh? Mnafanya sasa akina nani? Akina Kawira waone ni kama ni mafailure. Just because they are dating people from Githurai or somewhere. Evans aende aoleke. Wewe, eh? Kwenyu ndugu yako mkubwa ni mlevi. Mwenye anamfuata ni mlevi. Ule mwingine alipotea Eldoret, mwingine alipotea Narok, mwingine hata jui kwenye yako. Wote wajajenga. Evans amekufanyia nini? Hmm? Ndio nafaa ni check out. Wa kudumu watadumu. Watadumu wapi? Utastuka, utadumu peke yako. Utadumu. Utadumu. Nani adumu? Utadumu peke yako. Ati watadumu. Watadumu kitu gani? Utadumu peke yako. Haya. Sawa. Sasa hii hao wasichana wameweka maisha eti sasa kama una date mtu wa Mkenya wewe ni failure. Hmm? Wameweka sasa pressure iko na wasichana hapa nje, they want US. Guys, how many ladies are in Kenya? Over 4 million. How many men are in the US? Less than 100,000 from Kenya. Ama hamna danganya? Hmm? People, even the ratio and proportion haziingiani. Site kama una date mtu wako Kenya wewe ni failure. Kila mtu my boss is a fraud. Na mnadinywa huku na kina Kulu left, right and center. Huh? Standards ni kama to class to ni below sea level. Huh? Up me. We, hapa si kwa Kanyari.
Mi sioleki, labda unioe. Na hiyo sura. Mi nahurumia mtoto wangu bana. Siwezi nini. Ni kama uniambia nioe Kawira, labda tudinyane bila kuzaa. Otherwise DNA lazima itaruduliwa mara nne. Imagine uzae na Kawira. Ama tuweke mali safi wazae na kamera. You can imagine the offspring. What do you do for a living? I repair sehemu nyeti. Yeah. Morning love. Saa 5 asubuhi. Saa 5 asubuhi hata kama hukumaliza form 4 hizo ni nini unaniambia? Morning saa asubuhi. Hauna mtu wa kutext? Enda utext na ChatGPT. Okay, boy kuna tu ChatGPT unaandika "Hi love", inakwambia "Hi too. How are you doing?" "I'm fine. Did you miss me?" "Yes, I do." Sawa, unaambia ChatGPT. Pretend as if you are my girlfriend, we chat hivyo. That is why siku hizi, sawa, siku hizi hata screenshot za ChatGPT, you can prompt ChatGPT, mwambie prepare WhatsApp template, okay? Act as my girlfriend and chat with me. Morning, morning too. How are you? I'm fine. Hivyo ikiteremka alafu na screenshot natumia mtu. Hamjui? Kolo uko theater. Una bo. Guys, nataka muangalie hii takataka inasema na bo venye inakaa. Hii inakaa zile maiti zenye zime overstay kwa mochari. Wacha ni pin comment yake. Hii. Unaona zile maiti zenye huwa zina overstay kwa mochari wakiclaim watu wao. Ndio hii hapa. Pin comment. How can I pin this comment? How can I pin this comment? Woi, Mungu saidia. Inakaa zile maiti imekaa kwa mochari. For long. Hujarudi Nairobi, nitakuja Nairobi leo. Uko na box up. Box gani? Hi sweet. Unaita sweet na hauna hata so kwa M-Pesa. Nataka unitombe. Na M-Pesa balance ya 150 bob. Wacha tu. Collins, ni aje? App mimi niombe fare ya kurudi Nairobi, kaa kwenye huko. App mimi nyathiwa sai. Na M-Pesa yako ni pesa ngapi? 100 bob. How is mom? Mom is fine. Omondi hutaki facial, sitaki facial ndio nidinyo nifunga macho. Uliamua kukwama Kisumu. Wewe si umekwama Nairobi. Wewe si umekwama Nairobi. Ha? Wewe si umekwama Nairobi. Anyway, Queen Mama alikuwa na birthday. Cindy alikuwa anafikiria birthday haitaisha. Cindy alikuwa anafikiria birthday Queen Mama haitaisha. Iliisha ama haikuisha? Can I buy lunch? Yes, you can buy me lunch. Namba yangu iko kwa bio. Jina ni Collins Omondi, aka Omondi Longlilo. Cindy alikuwa anafikiria birthday ya Queen Mama haiwezi isha. Za bure zitawaua. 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 Nisaidie Omondi nikuwe admitted. Nikusaidie ukuwe admitted ukufe. Waseme ni mimi nilikupeleka admission. Si ndio? We, hiyo jinga sitaki. Rudi Nairobi. Narudi next week. Nipandishe. Uende wapi? Ende kwa Kanyari. Huko anapeana unga za bure Sundays. Naweza kuuliza swali, niulize. Omondi Longlilo umbo usiniite hivyo. Hebu kwanza nitumie pesa. Siwezi zote hivi. Wa! Guys, hata pesa balance yangu ni naziweka full. Hey. Hebu kwanza nitoke live yo kwanza niende ni simp. Hey, mbona tafute demu yangu? Kwani mimi sinanga demu? Mara kama unajua hii demu yangu, nitumie 50,000. Please, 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 please. Siwezi kaa hii design. Please, please, please. Ukijua wewe ni demu yangu, tumie 50,000 kwa namba yangu. Nitumie 50,000 kwa namba yangu. Please. Have a good day. What is happening to Nyako? No, you are asking me, 26 years old boy, you are asking issues to do with 45 years old woman. Aren't you ashamed? Are you not ashamed of your number, of your question?
A 26-year-old boy, me, apujubuju. You're asking issues to do with 46-year-old grandmother. Are you not even ashamed? Walk. Unataka bibi au dem ya kudinya? Bora huwezi kuwa among the two. Confirm kwa leo mwenyewe umeshinda jata tangu asubuhi. Unadhani 50,000 pesa tu ya kutuma ovyo ovyo? Unadhani mtu anaweza tuma 50,000 hata anaweza type hapo ati nimetuma? Huh? You think even a person who can send that money can type there? Unafikiria mtu anaweza tuma 50,000 anaweza type hapo? Huh? Unataka Mkamba ndio nikonde. Ile ngono Mkamba anaweza kupea bwana. Nataka Mmeru nipeleke wapi? Hmm? Kama Jennifer ndio ameshinda TikTok mzima na kelele, mume wangu si ataniua. Hmm? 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 Kama Jennifer ni Meru tu moja lakini ametupeleka mbio. Hmm? Mmeru mwingine si atatua hii TikTok. Hmm? Hao wanakuja kufanya usafi. As I leave.
Leo BA.
Hi.
How are you?
I'm fine.
Good evening.
Oh my God, one thing. You can come and thank you. Guys, cleaners huko unaongea tu kizungu maze.
Huh?
Come in, come in, come in. Huku cleaners unaongea kizungu. What is your name?
Jennifer.
You are Jennifer?
Yes.
Oh my God.
Nakuonanga TikTok. Nimesahau jina langu.
Inaitwa Malisafi.
Hapana. Malisafi ni yule mwingine.
Hi, how are you?
I'm fine.
You guys look good.
Thank you.
So you are here to clean this room?
Yes.
So how do you feel when you get into a room and you find it well arranged, everything is nice?
I feel good.
So you are the two of you here, or the entire apartment?
No, we are many.
You're so many. So you go per every room, whether slept on or not.
Eh.
So if somebody never slept here, how are you going to clean it?
I just do dusting.
Oh, dusting.
The surface there.
Huko unaongea kizungu? Guys, hapo cleaners unaongea kizungu, my friend, kizungu. In fact,
Nimekuona TikTok, acha kutuacha kunini wewe.
Ati nipe huyo. Sasa nipe huyo afanye nini?
Nimesahau jina lake.
Umesahau jina yangu?
Eh.
Thank God, thank God, thank God.
Acha niende nilete simu.
Thank God, thank God. I'm happy. Hata usinikumbuke.
Eh, yao.
Ati wameenda.
Sasa unatuambia hivyo na ukipost hiyo ni lini nitakuona?
Hautaniona?
Ah.
Hata niko live, hautaniona pahali. Hakuna kitu nitapost.
Unless ni
Eh, wewe usiniite jina, wewe atanijua.
Hebu niambie, nimesahau jina yake. Kumbuka jina. Hata Nimekuona sura then nikaniita jina.
Usiwaambie. Usiwaambie.
Nimejua jina yake ya TikTok, Omondi.
Nani? Mimi sitonge Mondi.
Sio Mondi.
Na yeye sio Mondi, si ndio? Mimi sio Mondi.
Let me bring my phone.
Nimesikia kwa sauti yake nikasema huyu ni Mondi.
Sherini aje. So you work every day?
Yes.
So your work is only specifically to do this cleaning? But this place used to be a very big hotel, right?
Yeah.
So you've been working here since then?
Yes.
Wow. Guys, mnasema nini? Hmm? Mnasema aje? Sija. Hi baby.
I do.
Hey, hi my head mistress. Look at our heads. Mine is getting smaller, yours is getting bigger, right?
But my head is getting bigger.
Yes, look, okay. Now between me and you, who has a big head?
Nani ni Kenya?
Ah, namuuliza tu. Ibone kichwa ya sisi na kichwa yangu.
Cindy atupe 360 ya kichwa.
Bado hujatoka Kisumu? Nilisikia mlikuwa mnanisengenya hapo, sijui broki broki.
Eh, bado.
You people stay out from me and my home baby. Si ulifukuza bibi?
Hey baby.
Si ulifukuza bibi? Wachana ndoa yangu.
Ndio bibi mwingine hapa.
Cindy, sasa hi.
Eh, hi too.
Uko mzima?
Yes, I'm good.
Na kumisi Cindy, nimefurahi kukuona.
Una miss? Eh. Unaona sponsor yako?
Kuona.
Unaona sponsor yako vile ni mrembo? We, tulikuwa na kusengenya na nani?
Niliona the Doreen the Queen anasema sijui.
Don don, mano ki don.
Ngoja, ngoja. Ngoja.
Anasema sijui Cindy na Janabi, sijui kama sio pesa, sijui Janabi, sijui what. Mali Safi akasema yeye hataki chai.
Don King alisema eti huyu jamani tuanzi.
Ati bwanangu ni duanzi.
Mumepatana matuanzi wawili ati.
Hey, ati Omera, mapenzi ya maduanzi ni wawili usiku saa 9.
Mimi
But that love is very, guys, hey, very sweet. Ambia the don't
alisema nyinyi matuanzi wawili. Alisema nyinyi matuanzi wawili.
Omera, maduanzi wawili wakipatana saa 9 ya usiku, very sweet.
Ati huyu
The love is popping baby.
anasema inaingia mpaka kwa intestines. Na anyway, niko na mafans wako hapa. Unaitwa nani?
Celeste.
Kuja hapa. Kuja hapa. Kwani how bad is the damage in the face bana? Kuja hapa bana. Kuja hapa. Unaitwa nani?
Celeste.
Celeste Mind.
Celeste.
Unajua Cindy?
Eh.
Okay. Mwambie next time akikuja akuje kulala
Iconia.
Iconia Hotel.
We Google. Jennifer, Google.
No, ndio hii picha yake lakini jina yake.
Huyu anaitwa Jennifer, si Jennifer Meru. Wewe ni Mjaluo sio?
Eh.
Siki sasa.
Poa sana.
Eh.
Mi nitakuja kulala bure, siwezi lipa.
Hadi mimi nitakuja kulala bure.
Vitu za bure zitaua Cindy siku moja.
Cindy, here we need money.
Ah, sasa ukilala bure watalipwa aje? Na venye wako wengi.
Ah, mi nitalala bure.
Wait, so wamesema bwanako ni Tuanzi. So what do you say about it? Doreen the Queen alisema.
Ati Cindy anapenda Janabi ajai mpiga. Janabi is cool. Alafu siwezi
Yeah, by the way, lakini si hajai mpiga, ni venye niliona akipigwa makofi huko Malisa. Malisafi aliniambia eti ulikuwa unamtetesha.
Ati mimi.
Alisema ulikuwa unamtetesha ati mpaka akanuna ati hujamuita babe. Unakumbuka akinuna? Nilijua je alinuna hujamuita babe. Ni mimi nilijua je na sikuwa.
Yani mago joriambo ya yani gik matiso tiso go. Jo ema jogi guy.
Nilijua je alinuna na mimi sikuwa. Si ni kweli alinuna?
Iye mano wang' taluonge ni ng'ani. Ok kata ni nokun to wacho ni mago nying mane miluonga go go.
Na mimi sikuwa hapo, si ndio? Si mimi nilikuwa Nairobi hiyo time bado.
Ulikuwa tu unanisengenya na mi hadi sijakufungulia chai tangu nitoke kwenyu.
Sasa nimesema kusema zingine. So mimi nakupenda na wasupport mpaka muzae. Sawa? Na wasupport mpaka muzae.
Aneno.
Na mtoto ya ukweli, si mtoto ya TikTok.
Kendo
But I was so happy. I'm so happy wewe ukiwa na Janabi at least nimeona peace for the first time.
Hiyo Collins.
Kuna peace ina exist.
Mimi nilikuwa nasema ni Collins.
Kuna peace ni com. Kuna peace ina exist.
Ah, unajua Janabi sio
Lakini Broki naye anapenda kelele. Hey! Hey!
He is calm.
Yeah, Janabi is calm and I love that about him. At least mi nilikuwa na mimi Malisafi, wacheni huyu jamaa pia enjoy kidogo. You know he was just from the village the other day. So at least Janabi is cool, he is calm. We love him. Janabi maze ng'ang'ana tu perform kwa kitanda, sisi ni kitanda tu, otherwise utafukuzwa.
Hey, hey Collins. Hey Collins.
Cindy ni kitanda tu.
Hivyo ndio unanichukua.
Sina kujua. Kwa nani guys, Cindy ni kitanda ukiperform kwa kitanda.
Unanichukua ushanipatia.
Cindy ni kitanda tu. Cindy ukiidinya vizuri hautasumbua na sijui nani nani. Hakuna. Ni kitanda tu. Unajua gino ringi rembe.
Nyakwara yuko live. Ako live na nini gani? Account gani?
Usilete Nyakwara hapa.
Nyakwara ko live. No, nonego watug kode. Nyakwara ko live na account gani?
Hayuko live. Si TikTok ingekuwa imeniambia. TikTok ingekuwa imeniambia angekuwa live.
Eh, lakini Omondi si unakula live.
Ah, Cindy wacha ni enjoy nikiteseka ushago amkuwa. Hayuko live.
Sasa mi natamaningi kuona nyumba yako ya ushago venye unatuonyesha hapa.
Ah, si nimepost. Sinakuwa nimepost hiyo nyimbo kwa TikTok. Hebu scroll chini.
Hey, Collins.
Na katika geto. Eh? Nitakuwa nakuja TikTok live ikiwa commercial si ya kulipa. Yeah. Guys, hebu ni follow kama hujanifollow. Kama hujanifollow ni follow. Na wewe nimepost hata boma mzima. Sisi hatuogopangi, you don't be shy of where you come from.
Uongo.
Kolo pelekea Chicha nguo abadilisha, ameshinda na nguo moja tangu aende matanga. Kwani si kwao ni Kisii? Hana nguo chago.
Omera, mimi nilisema sirudi na Subaru.
What happened? What happened?
Ne Subaru inaenda inakwama. Inaenda
Hapi hiji. Subaru ilikuwa Kai.
Subaru inaenda inakwama. Driver ni mzae. Driver to petrol station nilale 2 hours.
Mbona?
Eh, Collins, kufika huko si tulitoka hapa saa 5 usiku tukafika huko saa 8 mchana, yaani miguu zimefura.
Ngoja. Mlitoka Nairobi saa 5 usiku mkienda wapi?
Tukafika saa 8 huko nini Homa Bay.
Umezi mimi nitumia 5 hours, exactly 5 hours nilikuwa Homa Bay.
Well, at least 5 hours.
Nitoka
Unajua Chicha ni mzee, dakika kidogo amechoka, hezi drive. Omera, kitu niliona kwa njia. Wacha.
Umesema ni heri utoe pesa ubuku ndege.
Hapana, Queen Mom ndiye alitubukia.
Ngoja, hapa nji. Kwani sita vile huwa anasifu hiyo gari.
Eh, gari no ne wuotho to kwamo tielo koko barore. Omera wa koka idwa gol tielo imanyo mechanic yani ya wang' ma awacho ni yawa.
Ndio maana mimi na hii pesa yangu kidogo na nilichukua TX na nalipa hata kama ni 5 days nalipa 75,000. Nikishachukua TX
Unaona hata sahii wajafika from jana.
naenda nayo. Ngoja nikuulize, mlitokanga saa 5 usiku?
Tukafika saa 8 ya mchana.
Na mimi nilitoka saa 3 asubuhi na saa 8 nilikuwa kwa boma. Hey, pole pole ya Nyarasumbi, pole. Na si wewe ndio, si wewe uko na Harrier. What happened? Ama ningewapea gari yangu.
Ilizimwa, iko hapa, si niko na loan. Ndio kama hujalipa. So Kolo unacheka nini for real?
Ah, lakini uzuri walizima kwa mlango yako. So you are safe.
Eh, wanazimanga kwa mlango.
Yeah, you are safe. Mapinyi. We, gari ya Chicha iliwafanyisha hiyo maneno yote.
Eh.
Hey. Pole pole, lakini si umerudi na Subaru tu bado. Ilitengenezwa.
Ah ah. Queen Mom no bukonwa ndege nwaduogo. Ne wadhi e birthday. Tulikuwa tunaenda birthday.
Awuoro. Pole. So akina Chicha wako wapi sasa hivi?
Wako Kisii bado wamekwama Kisii.
Ah, Ningewapea gari yangu. Ni venye unajua mimi sipendangi long distance na gari ndogo. I like long distance in comfort na luxury na explore. So kama sijaenda na Harrier naendanga na TX most of the time. Gari yangu inakaanga tu hata sasa nimeipark tu pale kwangu.
But Omondi, mbona ulinirudishia key kama ni wenkeng?
Ah, hiyo key nini battery imeisha. Niliambia Evans, hiyo battery imeisha.
Ah, key yenyewe wachana na alarm. Kuna key na alarm. Omondi una hang. Konya gi key gari na nyise. Hii ni key na hii ni alarm. So hii ndio battery imeisha. But ulirudisha
Kiny. Dongine aduogo dala kae, pod anyalo agocho ni sawa. Mano ok wanyal wacho kae. Otherwise, siku hizi umenona. Unakula nini?
Ni mimba, uone niko pregnant. Hadi
Pregnant gani? We kila mwezi uko pregnant. Kila mwezi uko pregnant. Yaani pregnant mara kumbe na uzai.
nasikia chakula hii kuwa lazima tukule kwa matanga. Eh?
Wait, wait, wait.
Tukule.
Ngoja kwanza Malisafi aingie poti ya macharazani alafu ndio tumcharaze. Unajua tuwezi mcharaza kama hajafika Nairobi. Wacha afike Nairobi. Sawa.
Unaweza charaza mtu na umemsaidia. Venye anaweza tucharaza.
No? Si nani Malisafi? Wewe hujui Malisafi vizuri. Ngoja uone ingie poti hapo. Si pesa ya mchango kwa mfuko saa hii. Ngoja afike Nairobi. Ngoja afike Nairobi. Kwanza gifters. Kama hukuenda kwa mtake Malisafi. Ai bwana. Ngoja uone venye atawaambia. Ngoja uone venye watawaambia. Ngoja tu, ngoja uone venye.
Uliona bibi ya Malisafi venye ni mrembo? Mpaka amezaa mtoto anafanana na Malisafi. Mi nilimake sure nimeona.
Ngoja, mtoto anafanya Malisafi.
Mpaka kichwa.
Na mapema, hebu tulie na hiyo chai kwanza. Tulia, tulia, calm down. Yaani kila mtu alimake sure amezoom bibi Malisafi kwa picha. Ni kuna picha zake kama nne.
Mimi sinamjuanga kuanzia kitambo. From 2020, 2023.
Guy. Yaani kichwa ni Malisafi
Yote.
na sura
Sura ni ya mamake, kichwa ndio ya Malisafi.
akona ile mapua ile kama hivi ya Malisafi.
Supu guys, nilimuona. We, kumbe Malisafi anaweza toa kodhi mzuri.
Cindy wewe utazaa mwaka gani? Ai, hii iko menopause.
Alafu yule mwenye walizoom kwa nini? Yule mwenye walizoom kwa nini? Kumbe alikuwa mfanyikazi wake ndiye alibeba mtoi, haikuwa bibi yake. Ningeshangaa ati bibi yake alimuacha aje aka. Kumbe yule alikuwa mfanyikazi.
Mtu anauliza wewe utazaa when?
Niko na JJ, bora mi si tasa. Period.
Sisi unapenda kumtaja hii the word tasa. Hebu timi.
Si mbona wananiambia nizae nizae, am I nini? Hmm? Am I hypocrite? Madam, ingia TikTok. Uko Kayole na unalala. Na we ni ombaomba. Ingia. Mtu ako Kayole na analala mpaka saa 6. Ah, mi niko Runda na nimeamka 6. Ananiweka hapa na mngojea ngojea.
So we Cindy, umepewa wasichana pressure sasa hivi wasichana wana introduce machali zao kwa TikTok.
Wasichana wanajenga mpaka. Ah,
Nani anipiga katikati ya chai?
napiga mshene peke yangu.
Takataka napiga naye. Wewe umeona venye umepewa wasichana pressure. Kila mtu my life saver. My abuju buju. My kiango.
Waambie wataachana. Kolo si uoe tu Cindy mara moja. We, he?
Ah, Kolo hatuwezi oana. Nimezaliwa 1999, Kolo pia amezaliwa 1999.
Aya, lakini si niko na inches refu kuliko 1999 yako. Si ndio?
Bwanangu ako na inches bwana.
Uongee, uongee.
Cobra!
Yenye unakamua, yenye unakamua, yenye unakamua.
Cobra! Hakuna. Unaona umeshaniona nikiwa na njaa. Hebu niulize.
Ulikamua, ile yenye unakamua.
Since I got the man. Nishakuwa na njaa Collins.
We, umesema lakini hujanipigia.
Nishakukupigia Kolo nitafutie mtu. Eh? Say the truth. Nishakuambia Collins kama kawa, nitafutie mtu tukutane Davana. Bado because nimetulia.
Na by the way, biashara yangu iko chini ya kukutafutia mtu, hebu ni promote.
Nimeolewa.
Ah, bas.
That was in the past.
Huyo utamwekea kama mote ya kitu ya kose kuamsha. Nikutafutia biashara yangu mwenyewe najua biashara yangu iko chini aje. Kumbe jamani anakutinya. Ah, ya. Wacha I will know what to do. Nitamwambia anitembelee nimwekee kwa supu. Ikose kuamsha.
Eh, poa.
Mambo.
Ni nani?
Maki gani?
Oh,
Akisikia ni gift sasa ana mute. Guoka guoka. Anyway guys, so mi nataka kuenda safari. I'm going to Nairobi, then I'll come back to Kisumu tomorrow. Niko na matanga kesho, nataka kuenda Sega. Na najua Sega iko wapi? Sega is in Siaya County, okay? But I have to be in Nairobi today because of something important. Niko na mkutano ya wezi saa 7 usiku. So
Chiri, hi baby. Yes, I was born in 1999. Though my body is big. You can never judge me with my body.
Your body, your body count. What exactly is big?
You are very stupid.
I'm sure body count yako ni mingi kuliko umri yako. Kama nadanganya lamba ulimi.
Mtu ni mjinga wala.
Fanya hivi kama nadanganya. Body count yako ni mingi kuliko umri yako.
Body count yangu ikienda sana ni 10.
Na kama mimi nimekupea wanaume tisa already. Sasa tena aje?
God forbid.
Eh?
Walai hebu usichukue hizo vitu serious. God forbid.
Ako hapo, ako hapo. Ah, Cindy njai inyo uzuri Cindy ni adinyangui. Cindy ni mtu hata body count yake ikienda sana ni 4.
Walai wewe unasema walikuwa wajinga.
Unaona? So mtu yenye kuna Cindy saa hii aliangukia. Mtu ako na Cindy aliangukia mazee. Cindy uliangukia kabisa. Hmm? Yeah.
Walai wach kamano mowuok Nyasaye achiel ing'e ni fuo in kik ikethna ndoa sa.
Yeah. Siwezi haribu, pole. Oh bro, pole. Nilikuwa hizo ni content man, hizo ni content. Usikasirike. I'm sorry brother yangu, I'm sorry. You got a nice woman. Hapo juu sije kuna kipochi manyoya imenona hivi. Huyu jamaa anakula vizuri, usimuone hivyo. Huyu jamaa anakula vizuri. Ona vile Cindy ananona. Hmm? Mimi nakusupport mpaka kuache. Kwanza kwanza vile namsifu sifu hapa. Kama mwenye Subaru ameingia, kaingia sasa.
Wenye Subaru mmekwama kwama wapi?
Collins,
Mwenye uwanja ndio kuingia sasa.
nimekuja sasa, mimi mwenye uwanja wake ndio niingie sasa.
Uko
Nimeambiwa Cindy ananichamba gari yangu. Cindy, wacha nikwambie. Cindy, wacha ni flip waiona vizuri. Cindy,
Ni uwe.
ndani niendeshe hii
Kwani mko garage?
kuliko kwenda kwa amani.
Kwani mko garage?
Karibu instead, hebu
Mmekwama wapi?
Wamekwama Kisii ama?
leo Collins, ngoja kidogo.
Hatukusikii, umeweka microphone. Ati gari kama imepigwa risasi.
Ati gari imeshikwa na clip.
Sikiza,
Hatukusikii Chicha, unmute. Sasa tunakusikia.
Cindy, mimi afadhali niendeze hata gari ya 1970 kuliko niende kwa mganga, sawa? Mimi yangu ni genuine. Umenyoa kichwa na masharti ya mganga, umenyoa kichwa na masharti ya mganga,
Kanyaga.
umenyoa kichwa na masharti ya mganga.
Kanyaga.
Guys, sikiza. Unaona hii? I'm very proud of this car. Sawa? Sijapata na uganga. Acha ni mute kwanza nisikie vile anaongea. Sijapata kwa njia ya uganga. Sijaambiwa na mganga, sijaambiwa na mganga ninyoe.
Mtakuja kuniua.
Kumbe hii kitu imeuma Chicha.
Sijaambiwa na mganga ninyoe. Sawa? Sijaambiwa na mganga ninyoe.
Eh.
Sawa? Yangu comment section, me I'm very happy with this car.
Chicha pole hawa. Hiyo kitu imekuuma jamani.
Sababu nilikuwa naendesha mkokoteni, sasa naendesha hii na sina haraka ya kwenda kwa mali ndio niendeshe hadi. Yes, sina haraka ya mganga.
Amal mwenyewe ako na magari ngapi?
Comment section. Hii tabia, huyu mwanamke amezoea hii tabia, tukienda mahali akili, tukienda mahali hatuwezi enda na amani, tuende shughuli tumalize na amani. Mimi ndo nilimbeba.
Amesema
Saa hii mimi nimekaa niko shughuli zangu, nasikia ananichamba. Mimi sijui ni
Sisi mko garaji wapi?
yes,
Mko garaji wapi?
Yang norama ya wasau.
ati
Asau. Asai Chicha. Chicha.
ni kama siko mahali.
Okay.
Chicha kwani uko garage tena?
Eh, uko garaji wapi Chicha?
Mnanisikia? Siko garage, nimetulia mahali tunakula
Bado mko Kisii?
hoteli. Eh,
Nimeambiwa mlitoka Kisii juzi.
yes. No, Collins. Hebu si kama mnanisikia.
Tunakusikia vizuri sana.
Sometimes watu wakuange na akili. Unajua mkienda mmeenda mahali mazishi kila kitu like she wants to come and crowd chase na kila kitu. That's so wrong.
Ah, na Collins ameact vizuri aje?
Unanisikia?
Watu waache kunipigia. Lakini Chicha nikuulize, wewe ni mgeni na Cindy, unabebaje Cindy kwa gari yako? Cindy.
No, hapo sikiza, sikiza,
Hapana.
Wewe ndio mwenye wazimu.
Chicha ulitufanyia vibaya.
sikiza Collins.
Wacha nikuambie Kolo.
Collins, sikiza.
Tumeenda kwa mali safi, unasikia? Tunaenda kwa mali safi.
Collins, sikiza.
Chicha ulifanya vibaya na mi wacha nikuambie.
Mimi nimemute, mimi nimemumute, sitaki kusikia ujinga zake. Mimi nimempiga mute.
Collins, huyu mwanaume alifanya vibaya.
Sitaki kusikia ujinga zake sababu
Tumeenda kwa mali safi, wadhi Rita ile usiku.
it's so wrong mkiendanga kila mahali you turn everything,
Tumeenda Rita. Sasa unasikia? Chicha ametoka na King na anafaa to drop.
unakuwa unakuja hapa kuongea ujinga, eh?
Atudrop kwa hoteli. Chicha alituacha hapo.
Anaanza kunitusi hapo, nasikia ameanza kunitusi. That's not right. Mimi nimemmute, sitaki kusikia mambo yake because sometimes tukuange na akili, tukienda mahali
Alituacha, imagine guys, na hiyo Subaru yake.
Kwa hoteli.
vitu zenye tunapata pale, wacha tumalizie hapo, sawa
Mi wacha nikuambie. Chicha alituacha na hiyo Subaru yake.
Kanyaga.
Kwa matanga hivi tume warito nyaka saa 9 otieno kasto giwuok gin gi King.
eh? Sio lazima tukienda mahali kila saa mnarudi hapa kutusi watu. Kumbuka
Kagisewuok wametoka ndio wanatupigia ati tumeshatoka. Hebu tokeni.
Huku mahali nimesimama Collins, nimekuwa mahali two, one, like 5 minutes ago.
Tukishatoka tunapata kama wameenda, lakini hamkufanya vizuri, hamkufanya kama si Don Great ungelala kwa hiyo matanga mpaka asubuhi.
Hii ni place inaitwa Jogoo, niko Kisii. Hapa ni place mimi nimetembea na mkokoteni nikiuza maji. Nimepita maboys wangu hapo kuwasalimia nini, kuwanunulia hata ka lunch. All of a sudden nasikia huyu anatusi gari yangu. Hii gari wewe hujajua mimi ile mahali nimepitia bwana ndio nikakuwa na hiyo gari. Sawa.
Lakini I'm sorry nacheka kwa matanga lakini Kanyaga, mimi sijui mnaulizana nini lakini kanyaga mwenzako.
No, but amezoea vibaya sana. Mimi unajua mimi sinanga haraka.
Kwani Collins gino ne wacho ka ni serious, ing'e ni gino odhi kawo ka sympathy.
Sinanga haraka. Sinanga haraka na hii mambo na
Odhi kawe ka
Ange.
yoyote ama ni nini.
sympathy kia Jacksini.
Odo
Mtu unaendanga na ile
Jackson ma wang'e ni e tat wiye ni.
odo manyo. Ne
Mungu amekupea,
Gima nowacho awacha ga ka
odo manyo ma.
yenye Mungu amekupea unashukuru nayo.
ngera ngera no. Koro ang'e ni odwa kawe malich.
Odo manyo gini.
Odwa liche kweli kweli.
Odo manyo ma. Ndio omanyo kwa pesa kama kawaida Chicha, lakini Chicha mimi ninashindwa.
Ineno kia
Chicha wewe unabeba Cindy of all TikTokers.
Kwenda huko sometimes we need to mature up bana, tukue na akili, tukue watu wazima.
Unabeba Cindy na unajua Cindy kuna haria.
Ah.
Hali ya kama alitoa kwa mali ni sawa. Mimi it doesn't care. Mimi sijali kama alitoa mahali alitoa. Sawa.
Umesema Harrier ni ya mganga.
Wachana Cindy, respect ile kitu kila mtu ako nayo Mungu amempatia. Sawa?
Na mbona ulituacha na hiyo gari yako? Uko na madharau na we pia, na hadi sikuongelelea. Ati nimedinywa sasa mwezi nibeba.
Enda mimi hata nimekumute wewe, piga kelele uamalizie hapo mpaka ile siku utamea nywele.
E, unasikia.
So aja mi kolo mimi comment section mmenisikia tangu nitoke mazishi nikikuja kuangalia story ya mtu yote hapa.
Huyo alikuambia utuache kwa matanga.
Mi napendanga hivi sasa, napenda mambo ikiwa hivi.
Ha?
So umesema hiyo gari Chicha ilikuwa for how many hours?
Imagine alileta hiyo ujinga hapo.
Si ilikuwa tu kwa ukweli.
Chicha amesema mlitoka, amesema mlitoka saa 5 usiku mkafika kama wanazika.
Kwa nini siseme kitu haiko hapa? Tukafika saa 8.
Haya Collins,
Kwa nini nisiseme
Mkafika kama wanazika.
haya Collins, nataka
ukweli guys?
Ulifika kama wanazika.
haya sikiza Collins. Ah, Collins by the way, Collins sisi mchezo na sitaki uongezee uweke vitu pia zenye haziko. Sawa?
Nilikuwa for 4 hours.
Collins, let's have a sober conversation tafadhali.
Akalala barabara for 2 hours. Hiyo ni 6 hours.
Tuweke chai kando, let's have a sober conversation. Huyu Cindy mwenyewe nisikia akiambia mali safi, tumeshinda kwa njia, gari haisongi. Mimi Collins, nataka watu mko hapa mseme Africa Cup of Nation iliisha saa ngapi? Ilichezwa mpaka saa ngapi? Dakika ya mwisho ikaisha.
Africa Cup of Nations ya last year ama mimi sijui hiyo nini hiyo?
Ya juzi watu watakuandikia hapo comment section. Iliisha ikielekea saa 8 ndio tulitoka Nairobi.
Saa 8 usiku.
Yes, ndio tulitoka Nairobi.
Hey, si ulikuja mpaka hapa, si tulikuwa guys.
Kufika hapo nikafika mahali naitwa Suswa.
Penye Chicha ilikuwa nje hadi nilikuwa live.
Hakuna mtu alikuwa anataka kuendesha gari hiyo masaa.
Uli nini ulikuja hapa saa 5.
So mi nikaambia mi nasikia usingizi, badala nikosa accident, wacha tuingie kwa garage mahali, yani kwa petrol station mahali nilale, sawa sawa, nilale mpaka nirudi sawa, ndio nifanye nini, ndio tuendelee na safari, sawa. Tukakaa juu niliambia Janabi aendeshe gari akakataa. Nikaambia nani, kila mtu hakuna, kila mtu alikuwa anaogopa usiku juu hawezi endesha gari.
Wewe na wewe sina na kuuzia uoga na gari ya loan. Sasa wewe haidi ununua gari cash. Gari ya loan sisi na loan.
Sikiza, sikiza Collins.
Ni ya mganga, ha?
Collins, mimi sitaki chai.
Sina nakuja kuuzia uoga aje?
Uyaje-
Wewe na wewe sina na kuuzia, wewe na wewe sina kuuzia uoga aje? Vitu zile zote za mganga, ha?
Sikiza.
Kwani unajua naenda kwa mganga sasa ni nini unamuuzia uoga?
Ah, but yani ile kitu mimi inanibo like hatuwezi endanga mahali kama watu wazima tumalize shughuli hapo, lazima mtu atafute njia ya kucrowd chase nayo. Ha? No, kuna
Lakini teacher ilikuwa tu jokes. Ilikuwa tu jokes.
no, no, wacha nikwambie, sikiza, sikiza.
Ilikuwa tu jokes. Ai. Next time teacher, do you know why I either travel with my girlfriend or alone?
Cindy ukuangalia Collins, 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 sikiza.
Do you know why? Unajua kwa nini sasa, si ndio?
Collins, sikiza. Cindy wana madharau sana.
Najua.
Gari yangu ilileta shida ya mguu. Sawa? Nikahavu nisimame mahali nibadilishiwe. Mahali tulisimama kuna watu walikuwa wanakuja uliza watu comment section hapa. Kuna watu walikuja hata wanamsalimia anawaongelesha vibaya. Umenielewa? Mimi hiyo madharau ya hao watu wengine analetea mimi asiniletee.
Teacher, niuliza Cindy, wewe King Master na Cindy, watu watatu mngehaya hata TX. TX 15,000 ama 12 ama 13 kulingana venye utaipata.
Oh, Collins, Collins, sorry to say.
Na mko na viewership, mko na watu wangechanga mhaya gari ya maana mwende na nyumbani.
Ah, haya, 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 sikiza, sikiza Collins nikwambie.
Ni nini mlikuwa mnafanya? Ai.
Wewe usiongeange hivyo. Like huyo unaongea like kwa nini nichukue gari na niko na gari? Kwani siamini gari yenye natumia?
Kwani mimi mwenye nimeacha gari yangu Nairobi mimi ni mjinga?
Kwani nataka show off? Kwani nataka show off?
Sometimes you have it is comfort, you have fun, you change environment.
No, wewe siwezi tumia sikiza, siwezi tumia gari yenye niko na gari alafu na haya gari kwa nini?
Saa zingine si ati gari usijinyime tu una save ndugu yangu. Sawa. Hata mimi niko na gari nimeacha kwa parking.
Nione nani?
Nimeacha kwa parking.
Eh?
No, saa zingine sawa. Saa zingine kama mko wengi you go for a big vehicle, you have fun, a safe ride, mna enjoy. Sympathy za ujinga takataka gani? Kwani nani hana gari? Si ulie.
Unaniambia kuna gari kitu gani? Eh? Wakisii mwenyewe anakuwa stingy sana. Niliambia Cindy, Cindy, chukueni kahaya nyinyi mko watatu. King Master kuna viewership, anaweza changa 5000 ama 10,000. Chicha kuna viewership, anaweza changa 10,000. Cindy kuna viewership, anaweza changa 10,000. Si wanaweza haya gari hata 2 days ama na Cindy hata angewachia gari juu Cindy alikuwa enda kusim kwa birthday ya Queen Mama kama kawaida. Sasa ni nini? Ha? Hapa kuna simu hatuchangi, lakini naambia mtu ukweli. Kama unajua you going to see mimi kama mimi mwenyewe niko na gari in good condition, but I don't like long distance na hizi gari ndogo ndogo, sijui ni Sanot, sijui nini. Hizo gari ndogo itafika lakini utachelewa because ukikanyaga 140 gari na yumba yumba, mnaelewa, hata 120 kuna speed huwezi enda na hizi gari ndogo ndogo hizi 1300 1500 cc, hizi 1500 cc huwezi nifanya nini, enda long distance na speed fulani, sawa? So you can just go for a good car kama mko watu watano ama namna gani, lakini Cindy hawezi toa sasa shilingi moja. King Master naye hawezi toa hata bob. Chicha naye sasa ndio hata hawezi hata toa. That is why mimi na circle yangu I go with my girlfriend or alone. Hivyo. Anywhere I go, I go alone or with my girlfriend. Wacha nikwame pikiwa peke yangu because kitu kidogo mtu atakuja kukutusi nayo. Gari hata KDW inaweza pata pancha. Gari yote inaweza pata pancha. Gari yote inaweza pata shida. Lakini mtu hawetaki kuona hata ni kama gari yako ndio mbaya. Hivyo. Unaona? Gari yote hata yenye imetoka kwa yard inaweza pata kancha, pancha I mean. Sawa. Gari yote itafanya anything. Lakini wao wataona ni kama gari yako ndio mbaya. Sawa. So Chicha, na wewe pia hujui joke za TikTok. Vitu kama tio gari yako sijui ilipata pancha, sasa unalia nini kwa kamera at your age? Unalia nini kwa kamera? Hebu tuendeni Nairobi kwa hiyo story kwanza. Nimekasirika tena. Poleni. Wewe umelala darasani. Eh, umelala darasani? Nipeleke hii kwa gari tafadhali. Kai, ngoja tuweke hii na hii hapo ndani. Nifungulie hapo juu. Ah, mtu anakasirikia vitu zingine simple ma. Ngoja nikutolee hapa. Aya, kunja. Nipe hii charger na nipe. Hiyo ndio ingiza hapo. Eh, gari ajali hata tunaweza pata ajali. Issue iko TikTok ni Chicha ndio hataki kuona vitu simple. Hizo ni vitu simple. Vitu za Cindy zikuwa Cindy makes a lot of jokes. Hata kwa matanga ama anywhere. You have to get to know. Kwani Chicha amekuja TikTok leo. Hatuchangi, hakuna kuchanga. Because we know sympathy cards people play on this platform. Joke za kawaida, kwani Cindy ametusi gari yangu mara ngapi? Mimi ni vitu mimi napenda comfort. Siwezi teseka Nairobi, niteseke ushago. When I come in a place like this one, I have a car. Hata na haya gari hata one month nalipa 400,000. Hii gari niko nayo for the next one week. Sasa shida iko wapi? Lakini baadhi yenu mnajinyima timu save ati ndio ukwame uingie live. Ni kwame ingie wapi bwana? Ai. TikTok pia imelea watu vibaya sana. Utabeba pia hii? TikTok pia imezoea watu vibaya sana. Oh, na hizo viatu beba zikiwa hivyo. Wamezoea TikTok vibaya sana. Haya, Cindy naye mnajua na joke zake. Sasa Cindy ameitusi mara ngapi? Nini hajaniambia? Ati wazee wajui jokes. Guys, hiyo tele ni sana. Ah, poa sana, ni aje? Unanijua? Haya, asante. Haya. Joke zingine sio poa, lakini Chicha naye anabeba Cindy aje? Kwani sasa Chicha ni mwenda wazimu? Chicha ni mwenda wazimu, anabeba Cindy aje? Bye. Eh, nitakuja, I think kesho nitakuwa Kisumu. Sawa. Kino kijana anakaanga poa guys.
Sasa uko poa? Haya, thank you.
Welcome, welcome.
Haya. Ni Cindy pia sasa anatusi nani? Chicha nakasirika. Kwani Chicha hajui joke za Cindy? You guys, you joke a lot. Chicha hajui joke za Cindy. Hizi viatu nitawekea huko nyuma. Hata hiyo bag. Hiyo funguo ile mlango mwingine weke hapa mbele. Hii gari itaoshwa Nairobi. Mimi saa hii siwezi osha gari. Weka hapa. Kuna vumbi ya ugonjwa venye ilikuwa. Sasa shika hii, weka pale ndani. Shikeni hii mwende mkunywe chai, si ndio? Ama acha niwatumie badala ya kuwapea cash, wacha niwatumie. Nikikuja next time nitawapata tena.
Sawa.
Nitamwambia waache hasira. Haya, asanteni. Haya. Guys, hawa watu wanakasirikia vitu za ufala. Nini kwa hapo Chicha kukasirikia? Hapo anakasirika. Kwani hajui Cindy? Cindy mimi amenitukana mara ngapi? Sema ulikuwa unataka namba. Wewe unadhani nimesaidia watu wangapi? Namba napeleka wapi? I have a very rich girlfriend. Napeleka namba wapi? Huh? I have a very rich girlfriend. Very rich. Sasa ndani ya best stories za namba inapeleka namba ya demu wapi? Ah, sijajibu kwa ubaya. Huyu mtu ndio namuuliza. Huyu ananiambia stories za namba napeleka namba wapi? Eh? Si nimewatumia pesa. Wewe sasa unaniambia stories za namba napeleka namba wapi? Watu tu waishi wajue kuishi na Cindy. Cindy ukijua kuishi na yeye hautakasirika. Sawa? Hautakasirika. Ukijua kuishi na Cindy huwezi kasirika. Unaweza kasirika tu kama hujui kuishi na Cindy. Mtu mwenye anajua kuishi na Cindy haukasiriki. Because Cindy lazima ataongea. Cindy anaweza kuja matanga kwenyu aanze kutusi nyumba ya mama yako venye nakaa. Anaweza kuja matanga kwenyu aanze kutusi sanduku ya mama yako amezikwa venye nakaa. Cindy anaweza kuja matanga kwenyu aanze kutusi venye kaburi ilichimbwa inakaa. Sasa Cindy ni mtu nakasirikia aje? Una learn kuishi na Cindy. Ukishaishi na Cindy vizuri, Cindy atakusaidia. Hata atakutolea stress. Mimi sikasirikangi. Hata Cindy aniambie nini sikasirikangi. Sawa. Whether it is good or not, we know Cindy very well. Sawa. Cindy ni wale watu hawataingia mbinguni. So automatically she has nothing to lose. So I don't see any reason for Chicha to get upset. Nilala hapa. Hapa inaitwa Ikonia. Sawa, nilala hapa. Kuhusu King Master, mimi sijui tunaulizanaga nini eh. King Master. Manze kaa tu polepole na mama wako polepole. Sijui tunaulizanaga nini. Wewe hata una choo ushago. You cannot take bana. You're wasting wa mama. Kama mama hawezi kujengea hata nyumba ya 10 by 10. You're wasting them. Hapo hakuna sababu mchangia pana wako. So unaenda kukula alafu niende Nairobi by exactly 1:30 niwe nimetoka. Sawa. Uko Hivi wazungu wanaendesha pikipiki. Ameenda. Amekuja na skuta. Nipe namba. Nipe baba. Kuna baba yako amepotea. Aya, Cindy ni hivyo. Cindy akikutusi ukasirike, wewe ni fala. Sawa. Cindy akikutusi ukasirike, wewe ni fala. Cindy yuko hivyo. Ni sama dhano pango ni maber. Dhano pango ni maber. So guys, have a good day. Sawa. Tutaongea baadaye. Ambia watu wajue kuishi na Cindy. Mtu anataka kunichamba, naitwa Collins Okomondi. Saidia, mnasaidia, nisaidie mara kumbe. Kwani hapa kuna nini? Si ulipigie mzee wako kura yako wapi? Kama niende na nyinyi kwanza tukienda penye naenda kukula. Ni venye sitaki kumulika ni nini? Kumulika simu, acha niwamulike. Wacha tuende. Wacha ni tu flip camera. Ilikuwa na ugonjwa jana, yani ilikuwa ugonjwa. Sama dhano pango ni maber. You are my crush. You will crush ukufe. Hey. You will crush ukufe. Ni sama dhano pango ni maber. Pango ni
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.